Michuano ya Kombe la Dunia ni baadhi ya michuano ambayo inapendwa na kufuatiliwa na watu wengi sana duniani. Lakini mwaka huu 2018 tunajua michuano ya Kombe la Dunia itafanyika nchini Rassia kuanzia mwezi wa 6, na tayari tunajua timu 32 ambazo tayari zimefuzu kwenda kutumikia michuano hii zikiwa zimeunda makundi 8. Lakini katika timu hizi 32 kuna baadhi ya timu ambazo tayari zimeshaanza kutaja vikosi vyao wataenda kuvitumia katika michuano hii. Baadhi ya timu ambazo tayari zimetaja ni pamoja na Argentina, Uingereza, vile vile Misri, Nigeria, Argentina na vinginevyo vingi. Lakini kitu ambacho kinaendelea kuumiza vichwa vya watu wengi, wapenda soka wengi duniani, ni pale kocha wa timu ya taifa ya France Didier Deschamps alipotaja kikosi chake cha wachezaji 30, wachezaji 23 na kuacha baadhi ya wachezaji ambao watu hawakutegemea kabisa kama wachezaji hao watakosekana katika timu hii ya taifa. Baadhi ya wachezaji ambao wameachwa na Didier ni pamoja na winga kutoka klabu ya Manchester United kutoka nchini Uingereza, huyu si mwingine bali ni Anthony Martial. Mwingine ni kutoka The Gunners Arsenal, Alexandre Lacazette. Mwingine aliweza kutemwa katika kikosi hichi cha Didier Deschamps ni pamoja na Karim Benzema kutoka Real Madrid na wengineo wengi. Lakini je, wewe unahisi nani katajwa kwenye kikosi hichi na hakustahili kukaa kwenye kikosi hichi? Toa maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii inayojulikana kama Bongo5. Unaweza ukatoa maoni yako kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, vile vile katika akaunti yetu ya YouTube. Katika kitu kingine ambacho kimeendelea kuumiza watu wengi na watu kujiuliza kwa nini na kuwa hivi ni pamoja na kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza, timu inayopendwa kabisa na watu wengi sana duniani, timu yenye mashabiki wengi, timu yenye mihemuko, timu inayopendwa na vyombo vya habari. Hapa nazungumzia ni kikosi cha bwana Southgate baada ya jana kukitaja kikosi chake cha wachezaji 23 ambao wataenda kuitumikia timu ya taifa ya Uingereza, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa na wameweza kutweet maneno ya kuumia kabisa na kuongea kwa kutoka moyoni. Mchezaji aliyeweza kuachwa kwenye kikosi hichi ni Jack Wilshere kutoka The Gunners Arsenal kutoka viunga vya Emirates jijini London. Ameweza kuongea kwake ya moyoni na kuweza kusema kwamba yeye ni shabiki mzuri kabisa wa timu ya taifa ya Uingereza, vile vile angependa hii timu ya taifa iweze kufanikiwa, angependa kuitumikia timu yake ya taifa. Lakini licha ya Jack Wilshere kuweza kumlaumu na kuweza kuumia kutokuonekana kwenye kikosi hichi cha timu ya taifa ya Uingereza, vile vile kuna baadhi ya wachezaji ambao wametweet kumshukuru kocha Southgate baada ya kuwateua kwenda kuitumikia timu yao ya taifa. Baadhi ya wachezaji hao ni pamoja na beki kisiki kutoka majogoo wa Liverpool, huyu si mwingine bali ni Alexander Arnold. Ameweza kutweet na kuweza kumshukuru kocha wa timu ya taifa ya Uingereza. Mwingine ni Dele Alli kutoka Spurs, Tottenham Hotspur, ameweza kumshukuru Southgate na kuanza kumwambia bwana, nashukuru sana, ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria kwa miaka mingi. Umeona bwana. Lakini mwingine ambaye ameweza kutweet ni Marcus Rashford kutoka klabu ya Manchester United, ameweza kumshukuru na kuweza kuweka picha mamake na kuweza kusema mama, hatimaye ndoto zangu zimetimia. Mwingine ni Jesse Lingard kutoka Manchester United, ameweza kutweet na kuweza kusema bwana, hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana, lakini nashukuru sana kocha wangu Southgate kuweza kuniteua na kuweza kunitumikia timu yangu. So subirini matokeo. Bwana, wewe unatoa maoni gani kuhusiana na hizi tweets za wachezaji? Unaweza kutoa maoni yako kupitia page zetu za mitandao ya kijamii zikiwepo Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube zikijulikana kama Bongo5. Endelea kufuatilia Bongo5 tukupatia vitu vitamu kuhusiana na michuano ya Kombe la Dunia, vile vile vitu vitamu ambavyo vinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vinaumiza vichwa vya watu wengi. Bwana, jina langu ni RJ kutoka Bongo5.